Kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kushare na dunia. Mimi naitwa Mauki 26, karibu sana MakorokochoTV. Hili ni chimbo pekee ambalo linakuletea habari za entertainment na habari za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. E bana, leo kwenye pita pita yangu nimekutana na mwanadada ambaye ni mpambanaji sana. Unajua kati ya wanadada ambao wapambanaji wamepambania ndoto zao, leo hii kuwa hapa ni mtu ambaye anaipambania tasnia ya filamu Tanzania. Anaitwa Lamata. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa. Kuna utofauti gani kati ya filamu Tanzania na kitu ambacho wanakifanya DSTV?
Na tamthilia, si ndio?
Yeah.
Tofauti ni mkubwa. Kufanya tamthilia ni kazi, yani ni kitu kikubwa, kufanya kazi ni mgumu sana. Kwa lazima ni upambane sana.
Yeah. Wasanii wananufaika na hicho kitu.
Of course sana ni ajira, ukiwa watu wamepata ajira.
Karakta gani ambayo ilikuwa ngumu kuipata alafu ilivyoenda sokoni watu kama wameipokea zaidi hivi?
Kwenye Jua Kali kuna karakta ya Profesa Bill, Alfred Masako, ilikuwa ngumu, yani tulitafuta miezi 3. Lakini nashukuru Mungu imeenda hewani, amepokelewa vizuri.
Huyo mtu ni yukoje? Yani unaweza kumuelezea kidogo karakta yake ameichezaje?
Profesa kacheza kama profesa, yani kama profesa, neno profesa kama profesa iko hivyo, lakini mtu ambaye ni msiri sana, ni mtu ambaye ana vitu anafanya behind ambavyo sio vizuri. Yeah.
Wakati naanza kufungua nimekuintroduce kama wewe ni moja ya wanadada ambao wapambanaji wanapambana leo hii kuifikisha tasnia ya filamu kuwa pale ambapo ipo. Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo unafikiri inawakwamisha labda madirector ambao wanakuja wa kike kutokufikia kama wewe ulipofikia?
Changamoto ni kubwa sana. Kwanza kuanzia mwanzo nilivyokuwa naanza, ukiwa kama direct, ukiwa kama mwanamke kwanza, kuna vitu vingi unapitia ambavyo vinakufanya ni wewe unashindwa kufanya kitu kwa kujiamini. Kwanza watu hawakubali unachokifanya. Pili wanahisi sio wewe, yani hawakuonyeshi ile, yani sio nisemaje, yani kama sio wewe unaifanya kile kitu, yani hawaamini, umenielewa? Yani kwa kila kitu anajua Lamata kitu anafanya labda kwa ajili ya mtu. Yani kuniamini kama mimi mwenyewe watu hawaamini. Lakini nikasema ipo siku wataamini tu. Na ndio siku za zidi kwenda wataamini.
Imechukua muda gani kuwaaminisha watu?
Miaka mingi nimeingia mimi 2008 mpaka 2016, 17 at least ndio watu wameanza kuelewa.
Dola naona ni mtu ambaye anapambana sana kwa pale ambapo yupo. Kuna tamthilia yote ambayo inakuja pia itakuwa na Dola ambayo labda iko jikoni haijatoka.
Kwa saizi iko kwenye Jua Kali, nyingine inakuja hatujajua bado kwa sababu bado hajafanya casting. Tukifanya tutamwambia, lakini atafanya kazi kwa sababu anajua anachokifanya. Yeah.
Karakta gani ambayo unaona kwa Dola hii ilimfiti kweli kweli kati ya tamthilia ambazo yeye anazifanya?
Karakta zote zimemfiti, zote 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 alizofanya zimemfiti. Yaani anajua ukimpa sehemu za kuumia anaumia, ukimpa sehemu za kuchamba anachamba, sehemu za mapenzi, yani kila kitu anaweza.
Kuna watu, baadhi ya watu ambao wewe unawaintroduce, yani unawachanganya watu ambao ni mastaa na ambao sio mastaa. Tunawaona kwa kupitia kitu ambacho wewe unakifanya. Wale watu unawapateje wale?
Hapo sio mastaa.
Yeah.
Ni yani unajua ni director jinsi ambavyo tu anapambana kutafuta casting. Kuna watu ambao walikuwa wamenitafuta, kuna watu ambao mimi mwenyewe nawatafuta, kuna watu mimi mwenyewe nimewaona tu Insta mara moja nikasema huyu anaweza kuwa msanii, huwezi ukaamini. Na kweli akija anafanya vizuri. Kama yule Love umeona kwenye Jua Kali yule Bonge. Nimemwona tu Instagram. Na hajawahi kuigiza wala hakuwahi kuigiza, lakini leo ni maarufu. Na tayari ameshapata ajira.
Inachukua muda gani kumwamini mtu? Yaani kuona kwamba huyu anaweza kuigiza na nikamweka sehemu.
Nikikuona hapo hapo unajua. Hapo hapo nikikuona. Yaani mimi tu nina lile jicho la kuona. Yaani naweza nikakuona nikasema huyu anajua, lakini lazima nifanyie kazi kitu hichi na kitu hichi na kitu hichi. Yeah.
Unaweza ukaielezea, nimeona umeshika tuzo hapo, unaweza ukaielezea.
Hizi ni tuzo za Zimoko kutoka Zambia, yeah. Tumechukua tuzo 2, moja ya best director, moja ya best series.
Mchakato wa kupatikana hiyo tuzo ikoje? Kwa sababu kuna tuzo ambazo labda unatuma request then unakuwa nominees mle na unaweza kuchaguliwa ukaipokea hiyo tuzo. Huu mchakato umekuwaje?
Mchakato ulikuwa ni wao ndo walini approach, wao ndo waliniambia nimeingia kwenye mashindano, basi tukapiga kura ndo nikashinda.
Una tuzo ngapi labda?
2.
Mbili. Hiyo na ipi?
Hizi nimechukua 2 na nyingine ninayo moja pale ya Malkia wa Nguvu.
Kwa tasnia sasa hivi jinsi unavyoiona filamu na hizi za kawaida, naona kama filamu ina delay, ila series naona kama zimekuwa nyingi zaidi. Unaona, fikiri tunaikuza sana series na kuiua filamu ambazo tulizoea za kawaida zile kama single.
Tujaua sana, unajua kilichokuja kutokea ni kwamba movie ni kitu ambacho tulikuwa tunafanya sana, unaelewa? Lakini baadaye kuna upepo ulipita mbaya ambao ukafanya kama tukaonekana kama hazipo, lakini zipo. Lakini sasa hizi 90% ya watu wanaofanya movie wanafanya movie kubwa. Zipo na mbona ziko hadi kwenye cinema. Kuna series inaitwa Binti sasa hivi iko movie inaitwa Binti iko cinema Mlimani City. Kuna movie inaitwa Nyala. Mbona ni movie kubwa sana hapa Tanzania, lakini si watu ndio hivyo hawajui. Lakini zipo na ni kubwa kuliko zilizokuwa wanafanya mara kwanza.
Kuna madirector wengi Tanzania. Director yupi ambaye unaona anafanya kazi vizuri? Yaani nje ya wewe yani.
Wengi wanafanya vizuri.
Kama yupi unaweza kumtajia kidogo, ukampa hata moyo unajua.
So kumpa moyo.
Wote wanaweza, mimi madirector wote wanaofanya Bongo Movie mimi nawapenda, wanaweza. Kwa hiyo siwezi kutaja mmoja.
Tutegemee siku moja, kwa sababu wewe umezoea kukaa nyuma ya kamera. Tutegemee siku moja unaweza kukaa mbele ya kamera na ukaigiza.
Haiwezi kuja kutokea.
Kwa nini?
Basi kila mtu ana machaguo yake.
Ila kuigiza inawezekana.
So inawezekana mimi ni mwigizaji, kwa nini siwezekana? Huwezi kuwa director kama hujui kuigiza. Sasa utajuaje kama huyu amekosea au amepatia kama wewe mwenyewe hujui?
Shukrani kwa time yako.
Asante.